Wangu, leo naomba unipe usia mzuri sana siku ya leo ambao utakaonifaa katika maisha yangu.
Naam. Mashallah, mke wangu, sisi tuna maneno ambayo tunayosema thalathatu la yajibu an tansahum, watu wa aina tatu haifai kabisa kuwasahau.
Naam. Naam.
Ni vizuri sana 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 kuwa katika hali ambayo ya kutowasahau watu hao wa aina tatu. Mtu wa kwanza, man saadaki fi awqati mihnatik, ni mtu ambaye aliyekusaidia sana katika wakati wa mitihani na shida za aina mbalimbali, akakusaidia akakuvusha katika wakati mgumu.
Naam. Naam.
Huyo haipaswi kabisa mtu huyo kumsahau, mwandike katika dayari ya kumbukumbu zako.
Naam, naam.
Lakini mtu wa pili, man takhalla anki fi awqati mihnatik, ni yule ambaye aliyekukimbia wakati wa shida na mitihani. Hakikisha mtu huyo, mke wangu, usimsahau katika maisha yako, kwani huyo ni mtu hatari sana katika maisha yako.
Naam. Sawa, sawa. Naam, naam.
Lakini mtu wa tatu, man wadaaki fi tilka almihna, ni yule ambaye aliyokusababishia wewe matatizo. Jitahidi sana katika maisha yako, katika dayari ya kumbukumbu zako andika majina yao, hakikisha huwasahau watu wa hali ya namna hiyo. Na huu ndo wasia wangu mzuri kabisa katika siku ya leo, ukiushika utakufaa sana sana sana.
Naam. Inshallah. Naam.
Na ufahamu kitu kimoja, mke wangu, sasa hivi tahadhari sana na kufanya wema wa kupindukia, kwani wema kwa sasa sio akiba tena. Watu wanatumia wema kuleta madhara kwa watu wema katika mazingira kama haya.
Hakika.
Kuna mtu aliwahi kupewa asali katika kiganja cha mkono, basi akalamba ile asali na akaung'ata mkono wenyewe.
La, la.
Hii ni hatari sana.
Naam, naam, naam.
Nakupenda sana mke wangu, insha Allah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Nakupenda pia mume wangu. Inshallah. Kwa mkono mpaka peponi.